Katika hafla hiyo iliyofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza msajili wa hazina kuhakikisha makampuni ya serikali yanatoa gawio kwa serikali kwa ajili ya kuboresha huduma nchini.
Yapo mashirika mengi hayatoi gawio. Hivyo ni basi namuagiza msajili wa hazina, sifahamu kama yuko hapa, kahakikishe mashirika na taasisi zinazotakiwa kulipa dividend zifanye hivyo. Wale ambao watashindwa, tumia sheria. Kama ni kufukuza, fukuza. Kama ni kuyafuta, futa. Tunataka watu wanaofanya kazi kwa faida, sio mashirika yakakaa miaka 15 bila kutoa dividend yoyote. Wakati huo sasa umepita.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Rais Magufuli amewahakikishia Watanzania kuwa gawio hilo la TTCL litafika hazina kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Na mimi nataka kuhakikishia, ndio maana niliamua nizipokee mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama na waheshimiwa wabunge. Hizi zinafika hazina ili zikatumike kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Zikatoe elimu bure, zikajenge reli, zikaimarishe kilimo, zikaimarishe viwanda na yale yote yatakayokuwa yamepangwa na waheshimiwa wabunge kwa ajili ya bajeti ya mwaka huu.
Awali, mkurugenzi wa TTCL Waziri Kindamba amemwambia Rais John Pombe Magufuli kuwa mara ya mwisho kwa kampuni hiyo kutembelewa na Mheshimiwa Rais ilikuwa ni zaidi ya miaka 40 iliyopita.
Kwa rekodi, mara ya mwisho mkuu wa nchi kutembelea TTCL ni tarehe 7 Disemba 1974 wakati anazindua X-Telecom. Mheshimiwa Rais, umetuwekea historia kubwa na hatutaisahau katika maisha yetu. Lakini yote, Mheshimiwa Rais, ni kutokana na maamuzi thabiti ambayo wewe na serikali yako ya awamu ya tano mmekuwa mkiyachukua na kutuwezesha kama shirika la mawasiliano tuweze kujinasua kutoka katika kundi la taasisi zilizo katika hali mbaya na kuwa moja kati ya taasisi thabiti zinazotekeleza kwa vitendo sera za serikali ya awamu ya tano unayoiongoza wewe.
Dr. Magufuli amewaomba Watanzania kuiunga mkono kampuni hiyo ambayo kwa sasa inazidi kufanya vizuri.
TTCL inatoa huduma zake kwa nchi nzima na huduma zake ni za kiwango cha juu kabisa. Hivyo basi, kama kauli mbiu ya TTCL inavyosema, na nawasihi wa Tanzania, rudini nyumbani kumenoga. Na katika hili niseme tu kwamba nitashangaa sana endapo watumishi wenzangu, wakiwepo watumishi wa TTCL, tunaolipiwa huduma za simu na serikali, tutashindwa kujiunga na mtandao huu wa TTCL. Unapojiunga na TTCL ni kama kuweka benki hela yako, kwa sababu baadaye zitatolewa kama dividend na zitaingia kwenye huduma nyingine za Watanzania.
Hafla hiyo imehudhuriwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Mheshimiwa Moshi Suleiman Kakoso, mwenyekiti wa bodi ya TTCL Mhandisi Omar Rashid Nundu na viongozi wengine wa vyama vya siasa na serikali. Abdallah Tilata wa Star TV.